Njia tano za kujenga mahusiano katika ndoa yako. Moja kati ya taasisi ambayo ina changamoto kubwa sana ni taasisi hii inayoitwa ndoa. Matatizo mengi na migogoro mingi inayoendelea inatokana na changamoto kubwa sana ambazo wanakutana nazo wanandoa. Sasa leo tutakwenda kujifunza njia tano za kujenga mahusiano mazuri katika ndoa yako, wewe ulioko katika ndoa. Mimi niko katika ndoa, nina experience kwa sababu nimekuwa kwa muda mrefu, lakini haya mambo ambayo ninakwenda kufundisha yataweza kukusaidia katika kuhakikisha kuboresha mahusiano yako mazuri, wewe na mume wako, wewe na mke wako. Njia ya kwanza ni kujenga mahusiano ya kumshirikisha mwenzi wako katika mipango yako. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo nimekutana nazo, kwa sababu pia mimi ni mchungaji, ni kiongozi ambaye anaongoza kundi la watu wengi. Tatizo mojawapo ambalo limekuwa likitokea sana kwa wanandoa ni kushindwa kushirikishana. Yaani mwanaume anaweza kawa na mipango yake mizuri tu, mwanamke anaweza kawa na mipango yake mizuri tu, lakini hawa wanandoa wanaposhindwa kushirikishana na mmoja anapokuja kugundua kwamba mwenzi wake anafanya 1, 2, 3, huwa kunaibua migogoro sana kwenye ndoa nyingi. Na ziko ndoa ambazo zimekwisha kuvunjika kwa sababu tu kwamba ya kushindwa kushirikishana katika ile mipango ambayo mtu unawaza kuifanya. Nikusii, inawezekana unapita kwenye changamoto hii na umekuwa ukilaumiwa kwa sababu wako wanandoa. Yani pengine mtu analaumiwa sana na mwenzi wake kwamba kwa nini unakuwa unafanya mambo yako kwa siri siri? Kwa nini unakuwa unafanya mambo yako hunishirikishi? Ni sauti hizi ambazo ziko kwa wanandoa walio wengi. Analalamika, kwa nini mume wangu anishirikishi katika mipango yake? Kwa nini mke wangu anishirikishi? Yani mnaishi maisha ya kuweza kufanya vitu kwa siri. Hii ni mbaya sana. Lakini mimi nikwambie kwamba mimi ni mwanandoa, niko kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwamba unapokuwa muwazi, unapomshirikisha mwenzi wako, sababu hata maandiko, vitabu vya dini vimesema kabisa kwamba watu wanapoishi pamoja maanake wanafanyika kuwa mwili mmoja. So kama mwili mmoja, maanake yale ambayo unapaswa kuyafanya lazima pia uweze kumshirikisha mwenzako. Lakini pia iko siri ya kuweza kumshirikisha mwenzako, kwa sababu ziko baraka, ataweza kukuombea, hata kuwa na manunguniko ndani. Na ndio maana kuna watu leo wamejitahidi kufanya mambo mbalimbali, lakini kwa siri haya mambo yamekuwa hayafanikiwi kwa sababu hakuna baraka zinazotoka kwa mwenzi wako. Unajua pia ziko baraka zinazotoka kwa mwenzi wako unapomshirikisha jambo. Kwa hiyo nikusisitize mwana wa Mungu, hakikisha una mipango yako ulionayo, mipango yako 2023 mwaka unakwenda kuisha, mipango yako 2024, hakikisha unamshirikisha mwenzi wako ili aweze kujua. Unaposhindwa kumshirikisha, manake anapokwenda kubaini kuna kitu ulichokuwa unakifanya kinakwenda kuzua migogoro, na pia jambo hili huwa linaondoa uaminifu kati ya wanandoa. Unashindwa kumwamini mwenzako. Kwa nini? Ni mtu anayefanya vitu kwa siri. Na hii imepelekea kwamba amani ikosekane, na imefikia mahali kwa wanandoa kusema bora tuachane, kwa nini siwezi kuishi na mtu ambaye ananificha mambo yake ama anafanya vitu kwa siri. Kwa hiyo ukitaka kujenga mahusiano mazuri kabisa, hakikisha kwamba unakuwa unamshirikisha mwenzi wako kwenye ile mipango ulionayo, mnapanga kwa pamoja, unasikia ushauri wake. Kama ni baba unamshirikisha mke wako, unasikia ushauri wake. Kama ni mke pia unamshirikisha mume wako, unasikia ushauri wako. Kwa kufanya hivi mtajenga ndoa ama mahusiano yenu yatakuwa imara zaidi, kwani kila mmoja atakuwa anamfurahia mwenzake na kuona kwamba mimi pia nina mchango wa mawazo kwa mume wangu na mchango wa mawazo kwa mke wangu. Kwa hiyo mtafanyika kuwa baraka kwa kila mmoja kuona kwamba kumbe mimi nina umuhimu kwa mwenzangu. Kwa hiyo usifiche mambo yako, itatengeneza mgogoro na hatimaye hamtakuwa na ndoa ambayo ni imara ama kufurahia maisha yenu ya ndoa. Hakikisha unakuwa muwazi. Hii siri mimi pia naitumia sana, na tangu nianze kuitumia nimeona vitu vingi vikubwa sana vikitokea katika maisha yangu. Hakikisha unakuwa muwazi kwa mwenzi wako. Ziko baraka pia za kuwa muwazi Kwa mwenzi wako. Jambo la pili, jenga mahusiano ya kula pamoja na mke wako. Ni kama pointi ambayo unaweza ukasema ni dhaifu, lakini ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana sana. Unapokuwa na tabia, unapojenga mahusiano yako, ama unapoweka mfumo wako ama ratiba yako kwamba ni vizuri nikala na mwenzi wangu, ni vizuri nikala na familia yangu, hii inatengeneza upendo mkubwa sana unapokuwa na desturi ya kula na mwenzi wako. Mahali hapa panajenga ukaribu sana na urafiki wa karibu sana. Ni kitendo ambacho ni kidogo, lakini kinadumisha uhusiano kati ya wanandoa, kinadumisha uhusiano kati ya baba na familia yake. Kwa hiyo hakikisha unajijengea utaratibu wa kula na mwenzi wako kabisa. Kama ni mwanamke, mume wako yuko kazini na unajua kwamba ana kawaida ya kurudi muda fulani, hebu mpigie simu, mume wangu uko wapi? Okay, mimi nakungoja, siwezi kula chakula bila wewe kuwepo. Labda kuwe kuna sababu ambayo inamfanya pengine afike nje ya muda ambao huwa mnapata chakula, pengine labda atafika usiku sana kulingana na majukumu aliyokuwa nayo, kwa sababu kila mtu ana majukumu tofauti tofauti. Wengine wanafika usiku sana. Anapotoa excuse, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini mkijenga mazoea ya kula pamoja, itatengeneza upendo mkubwa sana ndani yenu. Katika kula pamoja kuna mazungumzo, katika kula pamoja ile ukaribu, kuna ile kutazamana, kuna kitu ambacho kinatengenezeka hapo. Hebu angalia mtoto ambaye ananyonya. Unajua kuna mahusiano makubwa sana kati ya mama anayenyonyesha na mtoto anayenyonya maziwa mama. Kuna mahusiano kabisa makubwa. Kwa nini? Mtoto anamtegemea mama anyonye ziwa la mama, kwani ni sehemu ya chakula kumnyonyesha. Sasa yale mahusiano ya kumnyonyesha, kula kupitia kifua cha mama yake, kupitia maziwa ya mama yake, yanatengeneza uhusiano mkubwa sana. Na ndio maana ukija kuangalia watoto kwa asilimia kubwa wana mahusiano makubwa sana na mama zao. Ni ngumu sana kumtenga mtoto na mama, lakini ni rahisi sana mtoto kumsahau baba. Kwa nini? Mahusiano yale, mahusiano haya yanaanzia tangu tumboni, mahusiano haya yanakuja mpaka anapozaliwa, anaponyonya, yanatengeneza mahusiano. Kwa hiyo yako mahusiano ambayo yanajengwa kwa asilimia kubwa sana watu wanapokaa pamoja na kula pamoja. Lakini pia mwana Mungu, hebu mara moja moja, sio mbaya, toka na mwenzi wako, nenda mahali penye utulivu, agizeni chakula, kuleni hata maeneo hayo, itatengeneza kitu. Shilingi 10,000 mnaweza mkatengeneza mtoko, mkala pamoja, inatengeneza kitu kikubwa sana. Ukiyafanya haya mambo, utaanza kuifurahia ndoa yako na mahusiano yako kabisa. La tatu ambalo ukitumia njia hii inaweza pia kujenga mahusiano yako mazuri katika ndoa yako. Jenga mahusiano na mwenzi wako kwa kujiwekea ratiba ya kutoka pamoja na mwenzi wako. Iko mizunguko ambayo unaweza ukaifanya na mwenzi wako, unaweza ukatoka na mwenzi wako, hata kama isiyo kila siku. Inawezekana ndani ya mwezi ukaweka, nitatoka na mke wangu, nitakwenda sehemu fulani. Lakini iko mizunguko mingine ya kikazi, unaweza ukatoka na mwenzi wako. Kutoka na mwenzi wako, kufanya safari ya pamoja na mwenzi wako, huwa kunatengeneza uhusiano kati ya mume na mke kuwa imara zaidi. Umerudi zako kazini, yaani uko kazini, unampigia simu, baby, leo nitarudi, lakini nataka muda fulani ujiandae, nikifika nataka tutoke pamoja, tukapate chakula pamoja, nataka tutoke tu pamoja, tutembee tu, tutembee tu mpenzi wangu, tutembee tu mke wangu, then tutarudi nyumbani na halafu tutapata chakula pamoja nyumbani. Nataka tu tutembee, twende aidha supermarket ama tutoke tu tuzunguke tu katika mji ambao unaishi. Naweza mkatoka tu matembezi ya kutembea kwa miguu, mnatembea tu. Hii itajenga mahusiano sana, Ile mnavyotembea, mnavyozungumza, kuna vitu ambavyo ndani yake vinajengeka vikubwa sana. Sasa leo hii wako wenzi wana vidonda, wanatamani angalau watoke na wenzi wao, na vilio vya watu walio wengi kwenye ndoa, wamama wanatamani sana kuwa karibu na wenzi wao, kuwa karibu sana na waume zao, angalau naye atoke. Wakati mwingine hata sokoni mama anakwenda kuemea, upo, twende pamoja, unakwenda naye kuemea, mnarudi pamoja. Hii itatengeneza mahusiano makubwa sana kati ya wewe na mwenzi wako. Ukifanya mambo haya, ni kama inaonekana ni madogo madogo, lakini ni makubwa sana, yatajenga uhusiano wako kuweza kuwa imara kwenye maisha yako na mwenzi wako. Jambo la nne, jenga mahusiano ya kuomba pamoja na mke wako ama na mwenzi wako. Mkijijengea utaratibu wa kuomba pamoja, inawezekana una watoto, naweza mkagawa sala katika sehemu mbili. Mtafanya kama familia, mtaomba na watoto. Hii pia inajenga mahusiano ya kuwa na familia nzuri yenye kumcha Mungu na kuwajengea watoto wenu msingi mzuri wa kumwabudu Mungu. So unaweza ukafanya sala ya kwanza, utaomba pamoja na familia, lakini zeni mtatoka baba na mama, inawezekana chumbani kwenu, ama inawezekana hapa hapo sebuleni, ama mahali popote. Kuna nyumba zingine zimejenga mahali kabisa pa kuweza kufanya ibada. So utabaki wewe na mwenzi wako, then mtafanya maombi kwa pamoja. Utamwombea mke wako, mke wako atakuombea. Mtaombea mahitaji ya pamoja familia, kwa maana kwamba nyinyi ndio viongozi wakuu wa hiyo familia. Kwa hiyo mtakuwa na maombi ya pamoja ya kuweza kuomba. Kwa kufanya hivi itatengeneza mahusiano makubwa sana kati ya wewe na mwenzi wako. Wakati mwingine baraka hatuzipati kwa sababu hatuna desturi ya kuweza kuomba pamoja. Lakini utakapoanza kuwa na desturi ya kuweza kuomba na mwenzi wako, itakupelekea kuona urahisi kwenye maisha yako. Wakati mwingine wanandoa wanaishi wakiwa na maumivu ndani ya moyo, hawezi kumwombea mwenzi wake, hawezi kumsamehe. So mnapoomba pamoja, manake pia kuna ile hali ya kuweza kuomba toba, ya kuweza kusamehe waliokukosea. So kwa kufanya hivi kutajenga mahusiano makubwa sana, na mtaamka kwa ushindi na mtafanya vitu kwa ushindi. Kwa nini? Huwa mna desturi ya kuweza kuomba pamoja. Jambo jingine la tano na la mwisho, jenga mahusiano ya kumsaidia kazi mwenzi wako. Najua ni kweli wewe ni baba, una majukumu yako, lakini kuna wakati uko mapumziko, uko ofu. Kuna wakati wewe ni mfanyabiashara, ni kweli, lakini kuna wakati unatenga muda wako wa kuweza kupumzika. Kwa kufanya hivi utaweza kujenga mahusiano mazuri sana na familia yako na ndoa yako pia. Unaweza ukajengea, unafanya surprise kwamba leo sasa ninataka mke wangu ukae tu utulie, nitaandaa chakula. Aidha sometimes utafua nguo zake, utafanya shughuli za pale. Kwani unamsaidia sehemu ya majukumu ya kwake ambayo ni ya kila siku, kwa sababu kuna mgawanyo wa majukumu ambayo watu wawili wanapoishi pamoja, manake yapo ambayo inafahamika, mama atafanya hiki, baba atafanya hiki. Lakini sasa kuna wakati unaamua kuingia. Inawezekana mna watoto, mmeshakuwa na familia, lakini wanapoona hata watoto baba leo anaandaa chakula, kuna kitu ambacho wanajifunza. Kesho na kesho kutwa hawa nao watakuwa na familia zao. Kwa hiyo utaanza kutengeneza mahusiano mazuri ama kuwaandaa watoto wako kuja kuwa na familia iliyo bora, isiyokuwa na mikiki mikiki ya matukio, yenye upendo mkubwa ndani. So unapomsaidia mwenzi wako kazi, ama wakati mwingine mnafanya kwa pamoja, inajenga mahusiano makubwa sana ambayo hakika yatawapeleka kuweza kudumu, lakini pia kuepuka migogoro isiyokuwa na maana. Haya ni mambo matano ukiyazingatia, ninaamini yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niko kwenye ndoa, ninaelewa, ninayaishi. Ni mambo ambayo yanaonekana kama madogo madogo, lakini yana maana sana kwako, yana maana sana kwa afya ya ndoa yako. Naitwa Emmanuel Poswea.
Dr. Emmanuel Paul, ama niite Mchungaji Emmanuel Paul Swea, yote ni sawa. Mungu akubariki sana. Haya ni mambo matano ambayo itakufanya uweze kuwa na mahusiano yenye afya na tija. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.